Wassalatu wassalam ala khairi ali Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albarakatul kiram, amma ba'd. Ndugu zangu watukufu, ama kwa hakika msiba wa leo ni mzito. Ni kama yule msemaji mmoja nilikuwa namuona alikuwa anazungumza baada ya kufa shekhe, akasema wakati fulani mtu anaweza akafa akahudhuria watu, ukaomba lau yule marehemu angekuwa wewe, kwa namna watu walivyohudhuria. Basi yule msemaji kasema maneno, lakini akakwepa kwamba kusema kweli mimi naomba ingekuwa hivi, ingekuwa mimi, japokuwa sitamani kuwa kwa leo, lazima sitamani kwa leo, lakini natamani kama hivi ingekuwa ni mimi. Swali mtu Ustadh Juma ni mtu wa heri, kukua kwake kote amesuhubiana na watu wa heri, na mtu yoyote hawezi kuwa mtu wa heri, lazima awe asuhubiane na watu wa heri. Maneno haya ameyazungumza mwanachuoni mmoja Ibnu Ataillahi Al-Askandari aliposema, ma aflaha man aflaha illa bisuhbati man aflaha, kwamba hakufaulu mtu aliyefaulu ila ni kwa kusuhubiana na mtu aliyefaulu. Ukimuona mtu kwa hali yoyote aliyo, jua kwamba amekuatana na mtu ambaye amemwezesha kuwa hivyo. Mtu hata kama ni katika mambo mengine, ukimwona mtu ni tajiri, basi hakuibuka ibuka kuwa tajiri tu, bali kuna mtu ambaye amemuiga, amemlealea, akamfundisha kazi hiyo mpaka akawa tajiri. Kutokana na maneno hayo akasema basi, la tasahab, usisuhubiane na mtu ambaye haikunyanyui, la yanhamuka haluhu, haikunyanyui hali yake. Ukiona huyu mtu ukisuhubiana naye huwezi ukapanda daraja hapo ulipo, bali unazidi kukua duni, huyo muache mara moja. La tasahab man la yunhimuka halu wala yadulluka ala Allahi maqalu, na wala maneno yake hayakujulishi Mungu, huyo achana naye. Mwanachuoni huyo aliyeiva kitasawufi anawafundisha watu wasiishiishi kufuata kila mtu, bali lazima kila mtu achague ni nani mtu ambaye anaweza kusuhubiana naye. Akisuhubiana naye huyo, basi maneno yake yanamjulisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mimi sina maneno mengi. Baada ya dua hii leo pale uongozi wa BAKWATA wilaya tulikuwa na mwenyekiti wa chama na mwenyekiti wa chama, tulikuwa na shekhe wa wilaya na jopo leo tulikuwa tukijadili msiba huu. Tukaona baada ya dua kuwe kuna kauli rasmi ya kuiambia serikali, sio kwamba eti tutosheke na dua. Hapana, lazima tupeleke neno. Sisi ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, lazima tuwe tunaeleza jambo tuiambie serikali, tunaishauri nini kuhusiana na wamangati hawa. Kwa hiyo kauli hiyo haitolewi na kila mtu. Mimi nimekuja kwa nafasi ile kwamba Sheikh wa wilaya katika upande wa mashehe na mwenzangu Sheikh Muharram tuje kuwakilisha katika upande wa mashehe, lakini Raisul Jalsa Mwenyekiti wa BAKWATA wilaya ya Handeni Alhaji Sheikh Said Ngole yuko hapa, nitamleta kwenu. Ataiambia nini serikali? Na hili mtaliona huko katika vyombo vya habari sasa hivi. Na tutakachokizungumza ina maana leo leo kitamfikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sitaki kusema kuhusu hilo, lakini jazba zanipanda, natamani niseme kidogo umbea tulichokuja nacho, lakini wakati sio kazi yangu. Lakini kwa kweli, man qatala mu'minan mutaamida, Allah sio katabu, lakini ni jambo ambalo linahuzunisha. Watu wote ni sawa, kwa sababu watu wote ni, lakini kuuliwa mtu ambaye ni mwanachuoni, shekhe ambaye anawatengeneza watu, ana kiwanda cha kuwatengeneza watu wawe watu, kuuliwa mtu huyo ni afadhali kabila zima ife. Baada ya kusoma majaji hayo, mwenyekiti Alhaji Said Ngole, karibu uweze kuzungumza na hadhira hii.
Bwana,